Ukimuhifadhisha mtoto mwanzo wa umri wake kitu ndicho kitakachobaki. Nikupeni mfano. Bwana mmoja aliwahi kusikika akisema, atani hawaha qabla an a'rifa alhawa fasadafa alqalba alkhaliya fatamakkana. Anasema yamenijia mapenzi yake kabla sijajua huko kupenda. Bahati mbaya mapenzi yalivyonijia yameukuta moyo wangu mtupu, hauna kitu, yakabaki mpaka leo hayaondoki. Kivipi? Alikutwa mtu anayejua dunia sana, ni mdunia. Yaani kila ukiitaja dunia na rafu zake na taabu zake na dhiki zake na starehe zake na maasi yake, huyo anajua sana, mpaka akaifika pahala akajiita yeye ndio bingwa wa maasi. Watu wakamuuliza, umefikiaje gredi ya juu namna hii ya kuipenda dunia na kuitamakan na kuiteteheref mpaka imenyooka namna hii, umewezaje? Akasema sababu moja tu, mimi mapenzi ya dunia yamenijia kabla sijajua kupenda. Mnanielewa hapo? Yaani nimeanza kuipenda dunia kabla sijajua huko kupenda. Bahati mbaya, wakati mapenzi haya yaliponijia ya kuipenda dunia, moyo wangu ulikuwa hakuna kitu kingine ambacho ushaanza kukipenda. Kwa hiyo naipenda dunia mpaka sasa haitoki. Ndio anasema atani hawaha kabla an a'rifa alhawa fasadafa alqalba alkhaliya fatamakkana. Asante Sheikh Daud, kipenzi changu hiki. Anasema yamenijia mapenzi ya dunia kabla sijajua kupenda, na hivyo ndio inavyokuwa. Mimi nikupeni mfano mwingine kama huo hauko dhahiri sana, sababu nakuwa na sababu sijui kusema, najifundisha kusema. Mimi katika maisha yangu nimepanga nyumba moja maeneo ya Magomeni, bondeni bondeni, na unajua nyumba za kupanga, chumba mtu, chumba mpangaji. Siku moja nimeamka, mpangaji mwenzangu ana kijitoto kidogo kama mmoja katika hawa, kidogo. Mtoto yule ameamka siku hiyo anaimba nyimbo, nimehifadhi hifadhi kidogo, lakini nyimbo mbaya. Lakini nalikumbuka neno moja, yule mtoto anarudia anasema, na mashetani yeye, na mashetani. Sijui kama sio nyimbo ya Diamond, sijui ya nani, sijui. Anaimba vizuri. Sasa mimi nimekaa ndani, nilikuwa nasoma Burda. Zile kelele za nyimbo zile ikanipata mpaka nikatoka nje nimuone huyo anaimba mwenye mashetani. Nikasimama mlangoni na mtizamo. Kwa bahati nzuri nikakutana na babake, naye tunatizamana. Sasa nimemtizama yule mtoto, babake akaniambia, vipi shekhe, mtoto kichwa? Mimi nikamwambia sio kichwa, huyu bichwa. Sio kichwa, hili ni jichwa kweli kweli, nimehifadhi makorokoro manake. Mnaelewa vizuri? Sasa mtoto kama yule hawezi akaacha yale, kwa sababu ndio kitu cha kwanza anachokikuta, majimbo jimbo haya ya ovyo ovyo. Mwenyezi Mungu awahifadhi watoto wetu hawa.